Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kutujalia kuweza kufika siku ya leo ya Ijumaa na kuweza kupata kuswali ibada tukufu ya Aljumaa. Hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, leo nina jambo dogo tu ambalo halitachukua muda mrefu, bali litachukua muda mfupi sana. Jambo lenyewe nilikuwa nahitaji kutoa ushauri, kwa sababu ushauri una mambo mawili. Ushauri unaweza ukapokelewa ama usipokelewe, lakini tukiona mambo, kuna baadhi ya mambo yanaenda ndivyo sivyo, ni wajibu wetu sisi Waislamu na watu wengine na viongozi wa dini wa Kiislamu kutoa ushauri. Sasa mimi sio kiongozi wa dini wa sehemu yoyote ile, lakini nina ushauri ambao nataka kutoa kwa ndugu yangu, shehe wangu aendaye kwa jina la BACHU. Ni shehe ambaye namheshimu kutokana na elimu yake aliyosoma. Siwezi kumfikia hata robo kwa punje ya elimu yake, lakini jambo ambalo lililonisikitisha ni kuona yeye na wenzake wamekaa sehemu, maana kule sio kujadili, kule ni kubishana, wanabishana mambo ya dini, na jambo lile ni jambo ambalo kidogo kwangu mimi nimeliona sio sahihi, na ndo likanifanya kuja kuzungumza hapa mbele yenu, na kama nitakuwa na wakoseeni mtaniwia radhi, lakini kwa fikra zangu mimi nimeona ni jambo ambalo halipo sahihi, kwani dini ni dini moja. Ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu katupa jina kabisa, yaani sisi umma so umma tu na umma zote zilizopita tumepewa jina moja ambalo ni jina la Uislamu. Uislamu ndio jina ambalo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na kila Muislamu ni ndugu kwa Muislamu mwenzie. Kwa hiyo ninacho kisema ni kwamba sio vema dini moja, ndugu wa moja kukaa kubishana mbele ya hadhara kwenye media, kuonyeshana mwingine ana elimu kubwa, mwingine ana elimu kushinda mwenzake, sio jambo lililokuwa sahihi ndugu zangu. Kwa hiyo jambo kama hilo naomba ndugu zangu, shehe wangu BACHU na watu wengine mliokuwa katika ule muadhara kama mlivyoona katika video iliyopita, naombeni jambo hilo lisije likatokea tena, kwa sababu mkifanya majambo kama hayo mtatia wenzetu wasiwasi, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanahitaji kuwa Mwenyezi Mungu anazidi kuwajalia maarifa na wengine wanazidi kujionea kwamba Uislamu ni dini yake. Sasa pakiwepo na mabishano kama hayo, kidogo itatia taharuki kwa watu wengine kwamba sasa dini yenyewe hii ndo watu wanakuwa wanabishana hivyo, wote ni viongozi wa dini wako sehemu moja, wanakuwa wanabishana kiasi hicho, kidogo ni jambo ambalo halipo sahihi. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu, mashehe wangu, kwanza kama mlikoseana ama kuna tofauti baina yenu, sameaneni, kwa sababu nyote ni ndugu, nyote ni ndugu, nyote ni Waislamu. Kwa hiyo naomba jambo kama hilo lisije likatokea tena. Kitu kingine ambacho nataka nikizungumze, nimekuwa nikipitia komenti nyingi za watu mbalimbali katika YouTube channel yangu hii. Wengine komenti zao sio za stara, wengine komenti zao ni nzuri, mashallah, alhamdulillah. Nawashukuru wale wote ambao wananipongeza na wanaozidi kunitia hamasa na nguvu, nawashukuru sana. Na wale wote ambao wanaponda ninachokifanya, naombeni niwaambieni jambo moja tu kwamba sitoacha kusema vitu ambavyo nilipotoka ambavyo nilikuwa naviona havipo sahihi, kwa sababu watu wengi ambao wanajaji sana katika YouTube channel yangu ni Wakristo. Kwa hiyo sitaacha kuongea ukweli kwa mambo ambayo mnayoyafanya. Na kwa wale wote ambao naona mmesema kwamba we dini hiyo Biblia hukuisoma kufanyaje, basi kama sikuisoma, na kusoma ni wajibu wetu. Umefahamu? Kusoma ni wajibu wetu sisi Waislamu, na sio Muislamu, dunia nzima kusoma ni wajibu wetu. Kwa hiyo kama unaona upo vizuri, unaweza ukanifuata ukanifundisha. Sitaacha kuambia watu ukweli, maana kuna comment moja ya mchungaji ilinichekesha kweli kweli. Yule jamaa ni mchungaji, lakini alijua kama sijamfahamu, lakini nilimfahamu. Hebu nenda karudie kusoma. Inabidi urudi chuo ulichosoma cha Biblia, naona bado hujaiva. Kwa hiyo nenda ukasome, then ndio uje unifuate mimi. Kwa hiyo na washukuru ndugu zangu Waislamu ambao mnaendelea kunisapoti. Naombeni mzidi kuniombea dua kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Yapo mazuri na makubwa ambayo yatakuwa yanakuja. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa support yenu. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.